Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia tikiti kwa ajili ya kuongeza nyege au watu wengine wanasema hisia na utamu. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo hutokea baada ya kumaliza kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza jinsi ya kutumia tikiti kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Tikiti lina vitamin A, tikiti lina vitamin C, tikiti lina vitamin B12 au B6 na pia tikiti lina potassium ndani yake. Tikiti hili ukilitumia lina uwezo wa kusaidia wewe kuongeza nyege au wengine husema hisia. Yaani ukilila hili utasikia hali kule habari utaipata kwa kutumia tikiti tu peke yake ukiwa nyumbani kwako. Je, unajua unatumiaje? Unahitajika pia uwe na asali, asali ambayo ni asili kabisa. Asali hii huongeza utamu kwa mwanamke na pia huongeza nguvu kwa mwanamume na pia huleta hisia au hamu ya tendo. Pia tunahitajika tuwepo na tangawizi. Tangawizi ni nzuri sana kwa sababu tangawizi ina vitamin ambazo ziko ndani yake pamoja na vitamin C. Pia ina potassium ndani yake. Hivyo basi, ukitumia tangawizi una uwezo wa kupata hisia za hali ya juu, yani hamu ya tendo ya hali ya juu. Wale ambao mnakosa hamu, wale ambao mnakosa utamu wakati wa tendo, wale ambao haujisikii raha wakati wa tendo, hii habari utaipata. Kwanza kabisa utachukua tikiti kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na utakata vipande vidogo vidogo kama ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu. Hakikisha unakata vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kukata tikiti lako kama ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa unahitajika uchukue bakuli yako. Unaweza ukachukua bakuli au ukachukua sahani, ila kwa mimi nachukua bakuli tu. Baada ya hapo utaanza kukata tikiti lako katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu. Hakikisha unakata ile sehemu ambayo ni nyekundu tu peke yake. Baada ya kumaliza kukata tikiti lako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hili ndiyo tikiti ambalo nimelipata baada ya kumaliza kulikata. Nadhani utakuwa unaliona namna ambavyo linavyofanana. Baada ya kupata tikiti hilo, tafadhali chukua bakuli yako, sufuria au kifaa chochote ulichokuwa nacho. Chukua tangawizi yako, kata size ambayo unaitaka wewe. Baada ya hapo, tafadhali chukua maji yako safi na salama na anza kuosha tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyoosha. Baada ya kumaliza kuosha vizuri kabisa tangawizi yako hiyo, nadhani utakuwa unaiona namna ambavyo inavyofanana. Chukua kisu chako ambacho kiko safi, anza kumenya tangawizi yako huku ukiwa unaondoa maganda yote ambayo yanapatikana katika tangawizi yako kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa tangawizi yako hiyo kama ambavyo nakuonyesha katika video yangu, jinsi ambavyo ninavyomenya vizuri kabisa na kuondoa maganda yote ambayo yako katika tangawizi yako. Tafadhali chukua maji yako ambayo utakuwa unayatumia, ambayo hakikisha maji yako hayo yawe safi na salama kabisa kama ambavyo mimi nitakuonyesha hapa katika video yangu. Haya ndiyo maji yangu. Osha vizuri tangawizi yako hiyo kama ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyoosha. Baada ya kumaliza kuosha vizuri kabisa tangawizi yako, chukua sahani yako ambayo safi na salama. Na baada ya kuchukua sahani yako, utachukua blender yako. Unaweza ukatumia blender ya mkono au unaweza ukatumia blender ya mashine, yani ile inayotumia umeme.
au pia unaweza ukatwanga kama utakuwa una kitwangio. Hakikisha unasaga vizuri kabisa tangawizi yako hiyo na kupata tangawizi ambayo iko soft, smooth na pia iko nzuri sana. Na baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa tangawizi yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa tangawizi yetu iko hivi. Nadhani utakuwa unaona namna tangawizi yetu ambavyo inavyofanana. Nimekusogezea karibu kabisa katika kamera yetu ili kusudi usiweze kujiuliza why tangawizi yako inahitajika iweje. Utatumia tangawizi ya aina hii au pia unaweza ukatumia tangawizi ya unga kwa wewe ambaye utapata tangawizi ya unga. Ila kwa mimi natumia tangawizi hii. Baada ya kumaliza kupata tangawizi hiyo, utachukua bakuli yako ambayo ina matikiti. Weka tangawizi yako hiyo. Ndio maana tunapendekeza utumie tangawizi ya unga. Baada ya kuweka tangawizi yako hiyo katika matikiti yako, tafadhali chukua hicho kijiko chako ambacho nakitumia na uanze kusaga taratibu kabisa tikiti lako hilo. Kama utakuwa unaona muda mwingi sana kusaga tikiti lako ni mbaya sana, tafadhali unaweza ukasaga kwa kutumia blender yako, ila hakikisha pindi unaposaga matikiti yako yasilainike sana, yani isilainike kabisa ikawa kama juisi, iwe tu imelainika kama ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo nitakavyolainisha. Baada ya kuwa unalainisha hivyo vizuri kabisa, tafadhali kama utapata maji kidogo ya uvuguvugu au maji ambayo yana umotomoto kwa mbali, tafadhali weka maji yako hayo taratibu kabisa katika huu mchanganyiko, yani kidogo sana. Nikimaanisha kidogo ujue ni kidogo, yani robo ya kikombe chako cha maji yako ya uvuguvugu. Baada ya kumaliza kuweka maji yako hayo, itakuwa juisi yako kama ina maji kwa mbali sana, kama ambavyo unaona hapa katika video yangu namna mchanganyiko wangu huu jinsi ulivyokuwa. Kinachofuatia sasa, tutachukua asali ambayo uko nayo. Kwa mimi natumia asali hii hapa, ila wewe unaweza ukatumia asali ya aina yoyote ile ambayo uko nayo. Asali ni nzuri sana kwa sababu asali inaleta hamu, asali inaleta utamu kwa mwanamke kuweza kupata utamu wa hali ya juu. Pia asali inasaidia sana kuongeza nguvu kwa mwanaume wakati wa tendo na kuweza kupata zile hamsha hamsha za tendo. Weka robo ya kijiko chako cha chai cha asali. Koroga vizuri mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo mchanganyiko wangu huu unavyofanana. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa, test ya huu mchanganyiko utakuwa una ladha kama ya asali kwa sababu tikiti lina maji ambayo ni matamu, lakini ukiongezea na maji yako robo kwenye glasi ya vuguvugu, ile ladha itapotea kidogo. Kwa hiyo ukirudisha ukaweka na asali itakuwa na ladha ambayo ni nzuri sana. Sasa mchanganyiko wetu huu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unahitaji kupata hamu wakati wa tendo? Unahitaji kupata nyege? Unahitaji kupata hisia? Unahitaji kuenjoy wakati wa mapenzi? Unahitaji kupata zile hamsha hamsha wakati wa tendo? Je, unahitaji kusikia hali ya hali ya juu kwa kutumia mchanganyiko huu? Mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa ajili ya kuongeza hamu na hisia ya tendo. Hauna haja ya kushikwa sana. Yaani ukiguswa tu, ukitumia mchanganyiko huu kwa asilimia fulani, huenda ikakusaidia kuongeza hisia zako. Je, unatumiaje mchanganyiko huu? Unatumia mchanganyiko huu kunywa au kula katika bakuli yako kama unavyoona hapa katika video yangu, maybe mara moja au mara mbili kwa siku. Ila siku ambao utakuwa unatendwa na mkeo au mmeo, utakunywa mchanganyiko huu lisali moja kabla ya kuanza tendo. Ukila lisali moja kabla ya kuanza tendo, utasikia raha ya hali ya juu, utasikia utamu wa hali ya juu, utapata hisia za hali ya juu. Hauna haja ya kupata maumivu tena. Huu ni mwendo wa raha tu kwa kutumia tikiti pamoja na tangawizi.
Hii ni nzuri sana, na kama ukikosa asali sio lazima, unaweza ukatumia tikiti lako pamoja na asali yako na ukatumia mara kwa mara kama tiba yako nzuri kabisa. Pia tikiti hili hili husaidia kupunguza tumbo kwa wale ambao hamjui jamani. Linapunguza tumbo lako kwa wepesi zaidi kwa sababu tikiti lina maji mengi sana, na pia tikiti nzuri sana kwa ajili ya kuweza kusafisha hadi ngozi yako kwa kutumia tikiti safi na salama. Jaribu kutumia mchanganyiko hii, huenda ikakusaidia katika kuweza kuongeza hamu au Waswahili husema kuongeza nyege. Please, naomba nikuombe kitu kimoja, subscribe katika akaunti yangu. Pia shika alama ya kengele ambao hutokea baada ya kumaliza kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kutoa maoni yako kupitia akaunti yangu hii hii, nitakuja kuyasoma. Tutaonana video nakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.